Kwa maoni yangu ile haikuwa penati. Haikuwa penati kiwa kwa sababu yule mchezaji alianza kucheza kwanza mpira kabla ya kucheza mguu. Yaani alicheza kwanza mpira kabla hajacheza mguu wa Shabalala, kitu ambacho ni sahihi, na alikuja kugusa mguu wa Shabalala, kitu ambacho hakikuwa kwa ugumu ule ama kwa uzito ule kuifanya iwe penati. Lakini tukio kama lile lilifanyika pia, nadhani sikumbuki alikuwa ni mchezaji gani alichezewa rafu kama ile, lakini mwamuzi alipeta. Lakini tukitazama kiujumla, Simba performance yao imeendelea kuwa ni nzuri, ina improve, japokuwa matokeo ambayo wameyapata dhidi ya Dodoma Jiji ni matokeo ambayo wameyapata kwa tabu kweli kweli. Aidha, kutokana na aina ya uwanja haukuwa rafiki sana kwa aina ya mpira ama mchezo ambao kwa sasa Simba wanajaribu kucheza, mpira wa pasi za chini chini, kama ilivyo falsafa ya Lunyasi Simba, kitu ambacho inakuwa ni ngumu sana kwenye viwanja ambavyo ukipiga pasi mpira unadunda Jamhuri, na umetoka kufungiwa ule uwanja, na nadhani ndo kama sio mchezo wake wa kwanza wa pili baada ya kutoka kwenye kifungo uwanja wa Jamhuri. Lakini tukirudi kwenye swala la penati, kwanza ile haikuwa penati. Pili, lazima tupongeze ufundi wa Jean Charles kwenye kupiga penati. Ukitazama namna ambavyo alimtazama golikipa kuanzia anavyoenda kuichukua ama kuipiga ile penati, utulivu ambao alikuwa nao ulikuwa ni mkubwa sana. Katazama huku golikipa kaamini kwamba atacheza kule kule, alafu yeye akacheza upande mwingine akawa amemuuza. Pia hiyo ni penati moja safi kweli kweli. Kumhamisha golikipa sio jambo dogo wakati unapiga penati. Sasa anafikisha assist 5 na magoli 2 ligi kuu. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 7. Moja kati ya wachezaji ambao wana performance nzuri sana, performance ya kipekee. Lakini tukitazama kwenye overall performance ya Simba, wachezaji wote wana energy. Nadhani tunakoelekea huenda tukaishuhudia Simba bora sana. Deborah Mavambo, mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa kile anapoitwa leo na ameibuka man of the match. Yes, mchezaji mzuri sana.